Kuelekea kwenye AFL kwa maana ya African Football League, ikiwa zimesalia siku kadhaa hivi kuifikia siku yenyewe ambayo inaimbwa zaidi, tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, ni mwezi ambao wanasimba wanajidai zaidi. Tumemtembelea Dr. Mo katika ofisi zake hapa Global Publishers, eneo ambalo yeye huwa anafanyia kazi na ndio eneo lake la kujidai siku zote. Tupo kupiga naye story, karibu ujiunge nasi mwanzo mpaka mwisho tupate kusikia mengi kutoka kwake kuelekea AFL. Dr. mambo vipi?
Safi brother, mambo yanakwendaje?
Swali, uko fresh?
Ah, I'm good, niko poa, nashukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kupumua. Leo siku ya Ijumaa, siku nzuri kabisa, siku iliyobarikiwa. Tumesali Ijumaa imeisha, tunajiandaa kwenda kula biriani sasa. Niambie.
Biriani.
Yes.
Hili biriani la AFL lenyewe.
Yes, hii ni biriani ya AFL. Kwa hiyo wakati namsubiria ndugu yangu brother Kasimu afike hapa kwa ajili ya kuendelea kuelekea kwenye eneo maalum kwa ajili ya kupata biriani, nipe maneno. Sala ya Ijumaa imekwisha, namsubiri Kasimu na nadhani niko njiani anakuja hapa Global kunipitia kwa ajili ya kwenda kula biriani. Lete habari ndugu mwandishi.
E bana, ulikuwa ni shuhuda katika michezo ambayo Simba alicheza katika ligi kuu ya NBC Premier League kwa maana ya Tanzania Prison, akaenda kucheza na Singida na viwanja vyote vilikuwa vya ugenini, kafanikiwa kuondoka na alama 6.
Yes.
Taswira ipi unaipata kuelekea kwenye mechi ngumu na kubwa barani Afrika?
Ni mechi ngumu of course, inapokujaga National Ahly kucheza na Simba haijawahi kuwa mchezo mwepesi, na mara nyingi tumekuwa tukicheza nao hapa Benjamin Mkapa, tumekuwa tukipata matokeo. Waishakuja hapa zaidi ya awamu tatu, mara mbili Benjamin Mkapa tukashinda goli 1-1, tukashinda mara mbili kwa goli 1-1, na mara nyingine ya mwisho ilikuwa ni uwanja wa CCM Kirumba tukawapiga goli 2-1. Tulipokwenda kule kwao away, maana yake kwa michezo yote mitatu maana yake walitufunga. Kwa hiyo rekodi zinasema tumebalance kati ya mara sita ambako tumekutana na National Ahly, sisi tumeshinda mara tatu na wao wameshinda mara tatu. Maana yake ni ngoma draw. This time around tunakwenda kukutana kwenye mchezo mkubwa, mchezo wa kimashindano, mchezo wa ufunguzi wa mashindano makubwa haya kwa ngazi ya vilabu African Football League. Vilabu bora 8 barani Afrika vinakwenda kumenyana kwa mara ya kwanza, na ufunguzi huu unafanyika hapa Benjamin Mkapa, na Simba Sports Club ndio timu mwenyeji ambayo imepewa dhamana au imepewa heshima ya kufungua mashindano haya tarehe 20 mwezi wa 10 pale Benjamin Mkapa. Binafsi utakuwa ni mchezo mkubwa na msimuko wa hali ya juu, kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika kwa ubora, ina vikombe 11 vya CAF Champions League, inakwenda kukutana na timu namba 7 barani Afrika kwa ubora. Sio kazi nyepesi, sio mechi nyepesi. We know, tunafahamu ubora wa National Ahly walionao hivi karibuni. Wametoka kuwa ni mabingwa watetezi wa CAF Champions League, ni mabingwa nchini mwao. Then tunaijua Simba Sports Club wakati tunakutana kwa falsafa ya mpira wake, management walivyojiandaa, kikosi kilivyoandaliwa psychologically, utimamu wa mwili kuelekea mchezo huu mgumu, wachezaji wenyewe wanautaka huu mchezo, kila wakiamka wakilala wanaizungumzia African Football League. Tuna imani tunaenda kwa ubora ambao tunao, kwa uzoefu ambao tunao dhidi ya National Ahly, tunakwenda kuwafunga goli nyingi sana pale Benjamin Mkapa, goli 3 plus ambazo zitatuwezesha sisi kufika au kwenda kwenye hatua inayofuata, hatua ya nusu finali baada ya kuwatoa kule kwao nchini Cairo. Wao tunatarajia mchezo utakuwa na msimuko wale ya juu. Mashabiki tumejitokeza kwa wingi kununua tiketi, mpaka dakika hii tiketi za Platinum ziko sold out, tiketi za VIP zinawezekana kufika mpaka jioni zikawa pia zimekwisha. Kwa hiyo nawaasa wana Simba waendelee kununua tiketi kadri wanavyoweza ili wapate fursa kuandika historia kubwa, kuwa sehemu ya watu ambao watashuhudia ufunguzi wa mashindano makubwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, African Football League, ambako rais wa FIFA Gianni Infantino pamoja na Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF, watakuwa ni wageni waalikwa au wageni maalum katika shughuli hiyo pevu ambayo Simba Sports Club itamenyana dhidi ya National Ahly pale uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa saa 12 jioni. Unaona leo pia kutakuwa kuna draw saa 8 pale inakwenda kuchezesha, ni draw kwa ya matawi pamoja na wanasimba, wanachama na wapenzi pale Buguruni kwa ajili ya kwenda kutengeneza kitu cha beach soka siku ya kesho, ambako ndicho kilele cha ufunguzi wa hamasa kuelekea wiki hii ya kimataifa. Wiki kubwa kitaanza rasmi katika viwanja vya Coco Beach mara baada ya asubuhi, msafara mkubwa wa magari zaidi ya 200 kutokea makao makuu ya Simba Sports Club kuelekea pale Coco Beach, na kispika ndipo kitaacha kutaradadi kuanzia mtaa mmoja, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, mpaka taifani, kuambia wana Simba na nchi nzima la mgambo limelia, kuna jambo, jambo lipo siku ya Ijumaa. Ni sisi hao Simba Sports Club, timu namba 7 barani Afrika, timu pekee Tanzania, timu pekee ukanda huu wa CECAFA ambao tunakwenda kuambia dunia, njooni dunia, njooni Tanzania, Tanzania kuna kitu, Tanzania kuna jambo. Na siku ya tarehe 20 mwezi wa 10 pale Benjamin Mkapa Tutakwenda kufungua mashindano haya. Kwa hiyo tunaialika Afrika na dunia yote kwa ujumla kuelekea mashindano haya makubwa ambayo kibinafsi zaidi ya watu bilioni 7 wataweza kuishuhudia mechi hii live siku hiyo, kama vile World Cup ilivyochezwa mwaka 2021, 2022 mwezi wa 11 pale Katari, pale mwaka jana pale nchini Katari. Kwa hiyo ni tukio ambalo Tanzania na klabu yake ya Simba tutapata mileage kubwa, itakuwa blinded kuanzia vivutio vya tuzungumzia vivutio vya taifa, maana yake vivutio vya utalii, national parks, Selous, Mikumi, Serengeti, Kilimanjaro Mountain, maziwa yetu makubwa, maana yake tunazungumzia ziwa Victoria, ziwa refu liko lote, ziwa Tanganyika pale Kigoma kwetu nikozaliwa mimi Dr. Mohamed Hamis, pamoja na vituo vingine Kreta Ngorongoro, maajabu mengine ambayo yapo ndani ya taifa letu hili, pamoja na watu wengine ambao na vivutio vingine ambavyo vinaitengeneza Tanzania kuwa beautiful country to live. Na sisi wa Tanzania ni watu wema sana, ni watu wakarimu. Kwa hiyo tunaikaribisha dunia na watu wengine ambao hawajawahi kufika Tanzania kwa mara ya kwanza waje. Lakini jana nilikuwa nawasiliana na Didier Drogba kwa mara ya kwanza, na Didier Drogba, na amesema anakuja, atakuwepo.
Dr. Mo, ulikuwa unasema Didier Drogba.
Yes, Didier Drogba mchezaji huyu wa Afrika, mchezaji bora barani Afrika zaidi ya mara mbili, lakini amecheza kwa mafanikio makubwa pale Uingereza akiwa na Chelsea. Kwa mara ya kwanza anakuja kuishuhudia Simba ikimenyana na National Ahly, na yeye amesema atashangilia Simba Sports Club. Didier Drogba jana nimewasiliana naye na anaambatana na Solomon Kalou, ataambatana na Rigobert Song, ataambatana na Mikel Obi kutoka nchini Nigeria, ataambatana na Samuel Eto'o legendari kutoka Kameruni ambaye ni rais wa shirikisho la mpira nchini Kameruni, lakini pia ataambatana na Ndiefi, kama unamkumbuka Ndiefi aliyetamba mwaka 2006 na kikombe cha Kameruni, lakini pia ataambatana na wachezaji wengine bora ambao Rigobert Song pia ambaye sasa hivi ndio tuseme ni kocha wa timu ya taifa Kameruni. Kwa ataambatana nao kwa ajili ya kuja kuiona Afrika na kuiona Simba na kuiona Simba ikimenyana na National Ahly. Lakini pia
Dokta, nikupige stop kidogo. Kwenye hiyo listi ulioitaja ni listi kubwa ya wachezaji wakongwe na waliopata mafanikio makubwa barani Afrika.
na Ulaya.
Umejinadi na kujinasibu kwamba watakuwepo. Lakini uwanjani watu tunaamini kuna kauli mbiu inasema play positive be fair.
Yes.
Uwanja wa Benjamin Mkapa tunavyozungumza mimi na wewe mpaka hivi sasa umefikia asilimia 98 ya marekebisho ambayo yalikuwa yanafanyika kuelekea michuano hii ya AFL. Mtaani huko Nongwa zimekuwa nyingi na mambo yanazungumzwa mengi kuhusiana na utata wa kwamba nani imekuwa ni sababishi au ni sababu ya uwanja kurekebishwa. Wengine wamesema kwamba ni CAF ndo wameona inapendeza uwanja kurekebishwa, lakini wengine wanasema Simba ndo imekuwa chachu ya uwanja kurekebishwa. Tuliweke sahihi hili kwa mtazamo wewe ukiwa kama shabiki wa upande wa klabu ya Simba, wewe unalizungumziaje?
Ni Simba ndio imepelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kufanywa marekebisho. Unaelewa? Yaani bila Simba uwanja wa Benjamin Mkapa usingefanywa marekebisho. Wakati Simba anaingia kwenye mashindano haya ya African Football League, jopo la CAF alituma jopo lao la wataalamu kuja kuangalia viwanja kwa zile nchi ambazo zinatakiwa zifanye mashindano haya. Je, zina qualify FIFA, viwango vya FIFA na CAF? Kwa hiyo CAF akaona kiwango cha Benjamin Mkapa kilikuwa akiqualify kuchezea mashindano haya mpaka kifanywe marekebisho. Kwa hiyo CAF wakatoa pesa zao.